Katika nchi mbalimbali duniani kumekuwa na dhana ya kuwaogopa sana polisi kwa kuwaona kama ni maadui hivi. Na dhana hiyo inasambaa kote kuanzia kwa wakubwa, wazee, vijana na hata watoto. Polisi anaonekana kama ni mtu ambaye hafai kabisa kuwa rafiki. Bila shaka ungependa kufanya mzaha na mtu yoyote lakini sio polisi. Lakini sasa acha nikupe kisa ambacho kitakufanya pengine uanze kufikiria tofauti kuhusu polisi na kuwaona kuwa ni watu wenye utu kama walivyo watu wengine. Huko nchini New Zealand, katika mazingira yasiyo ya kawaida, polisi walipokea simu ya dharura kutoka kwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 pekee. Polisi walipopokea wakasikia sauti ya mtoto huyo mdogo ambaye alianza na swali la kuwauliza askari kama watakuwa tayari kuambiwa jambo na yeye. Askari alipomwambia kuwa yupo tayari kumsikiliza, mtoto akasema kuwa nyumbani kwao anamiliki midoli mizuri sana, huku akiwaomba askari hao waende wakaione. Hii bila shaka itakushangaza sana, lakini ndivyo ilivyokuwa. Inaelezwa kuwa askari wa kitengo cha dharura baada ya kuona kuwa hakuna dharura, akatoa taarifa kwa bosi wake kuwa hakuna tukio la dharura na badala yake ni mtoto mdogo tu amepiga simu akiwataka askari wakatazame midoli yake nyumbani kwao. Bosi wa kitengo cha dharura akatoa taarifa kwa askari walio karibu na anwani iliyotumika kupigia simu na kuwataka askari walio karibu waende kutazama midoli hiyo. Kama vile, kuna mtoto wa miaka 4 anataka polisi wakaione midoli yake, over. Askari mmoja kwa jina la Constable Cat alifika mahali anapoishi mtoto huyo na wazazi wake na akaiona midoli ya mtoto huyo na pia akapiga nayo picha na kisha kuweka mtandaoni akisema kuwa mtoto huyo pia amekuwa akifanya vizuri sana shuleni. Pia askari huyo katika ujumbe wake alitoa angalizo kwa watoto kutoachiwa hovyo kupiga namba ya dharura ambayo ni 111 ili kuwapigia polisi waende kutazama midoli. Ingawa tukio hilo limekuwa la kwanza na la pekee lililowavutia sana. Niambie, vipi kwa hali ilivyo nyumbani kwako? Utaruhusu mtoto wako awapigie polisi hata kwa bahati mbaya? Unaweza kujibu kwa kudondosha komenti zako hapo chini. Pia usiache kusubscribe na kubofya kengele hapo chini ili upate notification kila tukikuwekea video mpya.